Alienda kuingizwa, alipewa damu wakakunywa, na ingine wakachorewa nayo msalaba hapa damu, na kisha after that wakaambiwa sasa nyinyi msha join, sasa chukua hii pesa. Wakapewa pesa ya kuishi mzuri, maana sasa wako katika kiwango kingine. So there are a lot of covenants that people made, and these covenants, the covenant that you are making, it can help you or it can destroy your life. Bwana asifiwe. Hiyo maagano yenye unafanya inaweza ikasaidia maisha yako ama ikaharibu maisha yako. Sasa watu wengi ile maagano waliofanya ni ya kuharibu maisha yao, sio ya kusaidia maisha yao. Wakristo wengi, all of the covenants that they are making, it is to destroy them, not to sustain them. But when you make a covenant with God, your life will never be the same again. Maisha yako haitabaki jinsi ambavyo ilivyo. Kuna kitu kitabadilika kwa maisha yako. Kuna kitu utaona kikifanyika kwa maisha yako, maana umefanya agano na Mungu ya kwamba wewe utamwabudu siku zote za maisha yako, ya kwamba wewe utakuwa unamtegemea siku zote na maisha yako. Hiyo ni maagano umefanya wewe na Mungu, na ile siku uta break, because our God, number one thing with God, God is a God of covenant. He's a keeping covenant God. Anajua kuweka maagano. Chochote mtaagree ataistore mahali. Bwana asifiwe. Sasa kama utaswear ya kwamba from today I will serve you, make sure you do it. Maana kama utafanya hiyo, kuna vitu consequences lazima zitakufuata. Na ndio maana unaona wengine wenye watajoin Muslim wana make covenant there. Ile siku anawacha Uislamu anaweza kakuwa wazimu ama anatengwa na hiyo familia. It is the same with Christianity. It is the same with Hinduism. Kila religions utaingia, they must be a covenant to made. And you, I want to tell you, child of God, may you make a covenant with God and that will serve him all the days of your life. You will never run away from him. You will never forsake him, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Haya maagano ni mabaya sana, na usiwe mtu wa rahisi kufanya maagano. Usiwe mtu wa rahisi rahisi kufanya maagano, because maagano itakufunga. Covenant will hold you unless you confess. Bwana asifiwe. Confess. Kama kuna maagano yoyote mlifanya huku, mconfess leo hii msaidike. Kama kuna maagano mlifanya huku, mconfess msaidike leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu saa hii hapa unaniangalia, kuna maagano ulifanya yenye nakusumbuanga. Ndio maana tunajaribu kuomba, tunaita Mungu kwa maisha yako, lakini Mungu haonekani. Ni kwa sababu kuna maagano mabaya ulifanya ama wazazi wako walifanya bila we kujua, na baadaye umekuwa mkubwa ukapigiwa hiyo story. Kwa hiyo maagano ulipigiwa hiyo story, ulipigiwa story ya kwamba wazazi wako walifanya hii na hii. Sasa wewe unanyamazanga tu, hautaki kuconfess usaidike, na ndio maana maisha yako umefungwa, life yako imefungwa. You need to break those covenants, those evil covenants against your life. Nimekwambia there are a lot of types of covenants. There are godly covenants, there are evil covenants. Ndio maana unapata wakati bibi na bwana wameoleka, wameenda wakafunga harusi, wakisha wakaenda wakakaa pamoja, hawa watu wawili kuachana ikuangi rahisi. Wataachana tu, lakini sio rahisi. Maana kuna zile maagano wanafanyanga. Bwana asifiwe. Kuna maagano wanafanya maagano. Ndio maana leo hii utakosana na bwana yako, uende after 2 months ubebe bag urudi, akwambie tu neno moja, kumbuka ujibebe, umerudi tu, umejikuta hapo tena. Mnakaa, mnakaa, mnaenjoy, mnaenjoy tena, mnakosana, mnaachana, unaenda for 1 year, for 1 year.
Tena unasikia ati alipatanga mtu, umerudi mbio. Because what is bringing you back is not your husband, it is the covenant. Bwana asifiwe. Is not your husband though. Maana ingekuwa ni yeye, ungerudi na mngekosana sasa tena. Bwana asifiwe. Lakini it is the covenant that is bringing you back to him. It is the covenant that is bringing you back. Soul tie. Inakuleta hivi, inakuvuta hata uende wapi, inakuleta, inakuleta, inakuvuta hata uzunguke namna gani, bado utarudi tu. Bwana asifiwe. Bado utarudi tu, bado utarudi tu. Kuna kijana nasikianga online anaongea, anasema ya kwamba usioe single mother. Akasema ati ile siku utaoa single mother, baada ataongeanga tu na ule baba mtoto, watakuwa wakiongea. Hiyo naye sio siri, ni ukweli, wataongea. Bwana asifiwe. Watapatana, wataongea, wataongea. Damu inavuta ingine, inavuta ingine, damu inavuta ingine. Unless you break that covenant, itakuvunja hiyo ndoa. Maybe ulimwacha kwa sababu alikuwa wazi, alikuwa anafanya vitu zenye sio sawa, mwanadamu hafai kufanya. Sasa wewe ukaenda ukajoin ndoa ingine, you are happy in that marriage. Sasa ile damu, maana you have mtoto wake, bado nasikianga tu, ongea na baba yako, unaanza na mtoto, ati nani alikuwa anataka kitabu, hivyo tu. Haya, tukutane mahali nikupatie pesa ya vitabu ya watoto. Hapo mahali kukutana mahali hapo. Bwana asifiwe. Covenant inakuvuta, inakuvuta tu hivi, come baby come, kuja. Unless uvunje hiyo, hautawahi kwepa. Sasa hiyo ndio shida yenye imekuwa ikisumbua Wakristo. Hiyo ndio shida. Kuna wengine wakati walikuwa walevi, unakunywa pombe, unamwaga chini, unaongea maneno. You are making a covenant na mapombe na roho za mababu zile zilikufa zikikunywa zikikufa kama zimelewa. You are making that agreement with them ya kwamba nitakunywa mpaka nikufe vile wababu zangu walikufa. Sasa unakunywa, unampatia mababu zako pombe, unamwaga chini hivi. You are making a covenant. Ndio maana unajaribu kuacha pombe na uachi, unajaribu kuacha sigara uachi, because there is a covenant between you with that alcohol. Bwana Yesu asifiwe. Unless you break, hawezi ukasaidika. Unless you break it. Unless you break it, hawezi ukasaidika. Hawezi ukasaidika. Kuna ile inaitwa blood. Kwanza hiyo ndio worse, blood covenant. Hii yenye Mungiki wanafanya. Unapata Mungiki before wakue Wangiki, unasikia wanaenda mahali wanachinja mnyama, wanakunywa hiyo damu. Ndio maana unasikia kama ni wakisema endeni tuende tuue, wataua bila hata ku feel anything. Bwana Yesu asifiwe. Masai pia wanafanya hiyo. They gather somewhere, they celebrate, wanafanya vitu fulani Masai. Ndio maana ukisikia Masai amekasirika akafanya mikono hivi, toroka. Atakata wewe, sikudanganyi. Ukikasirisha Masai uone mikono imeenda kwa kiuno. Kama sio njora, ni ile rungi iko na bolt kubwa hivi. Atakugonga nayo, utajua ujui. Ndio maana Masai akwangi mtu wa kucheza naye. Anaweza kuwa na nyonye damu yako hivi. Ni mnyama because of the covenant. Hata hao sio kupenda kwao, ni kitu ambayo iko ilianza kwa mababu zao, so wanaiendeleza. Bwana asifiwe. Wanaiendelea. Wanasemanga ukitaka dawa mzuri ya msituni uliza Masai, maana ni watu wanakanga tu kwa msituni. Dawa mzuri ya kienyeji ya shamba, miti shamba, uliza Masai. Ulisikia sasa wakianza kusema ya kwamba tunaenda kuabudu Mungu wa mababu zetu kwa milima Mount Kenya. Ati wanaenda wamegeukia mlima, wanaenda kuabudu kwa mlima, kuamsha maroho maagano iwasaidie kurule. Ndio maana unapata Wakikuyu ni wengi.
Ni wengi huko kwa government, ni wengi sana because of the blood covenant. Hiyo maagano walifanya ya kwamba sisi ndio tutateko, na wakati wanaona wanashindwa, wanashindwa, wanarudi kwa mlima, wanaenda kuomba huko. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge na maagano. Wakati we msichana unapata boyfriend, eh? Unapata boyfriend. Saa zile mnacheza mpira kwa Kasarani, unamwambia I love you, I will never leave you. Mimi na wewe pamo na hamjawahi hamjaoleka. You are making a covenant. Kwanza hiyo covenant zenye unafanya ukiwa umefurahia, ukiwa unacheka, ukiwa unalia, ukiwa umekasirika, very dangerous. Bwana asifiwe. Wakati unaenjoy uko kwa Kasarani, mpira ndio hiyo. Woo, woo. Kanyangire, wewe ni kanyangire, kanyangire kabisa kabisa, milele na milele. Kanyangire. My friend, ile siku utatamani kuacha yeye, hautaiacha yeye. Ndio maana hata mama yako atakwambia huyo kijana ni mwizi, achana na yeye. Mama, mimi nampenda. Ile siku unaoleka ndio unaona uwizi wake, ndio unaanza kuregret, hata ningejua ningesikia wazazi. Na hata ukijaribu kukimbia bado utajikuta tu unajirudisha. And that is why you find many ladies wanaoleka na hawataki kuoleka, but hawana option, itabidi tu waoleke. Wanaingia kwa marriages wakiwa wadogo na wanaoleka tu hivyo because of those things, kuongea ongea tu, kupiririka. Don't be quick to speak, but be quick to listen. Bwana asifiwe. Usiwe mtu haraka wa kuongea, lakini kuwa mtu haraka wa kusikiza mambo ndio uongee. Unasikia wakati ulipatana na huyo bwana yako, ukachukua wembe ukajikata, na yeye akajikata, mkaweka damu hivi, mkaekana madamu hivi, mkaanza kusema hatutawahi achana babe, tunapendana. Vile damu yetu imeshikana hivyo ndio tumeshikana milele. My friend, ndio unasikianga bibi aliua bwana na bwana aliua bibi na watoto, bwana akatoro. Maana vita imekuanga tu kwa hii nyumba, lakini mama anajaribu kuacha kukimbia, anashindwa because of the covenant. Anajikuta tu amerudi kwa hiyo ndoa. All of a sudden, breaking news, bwana ameua bibi na akaua na watoto watatu. Sasa unasikia watu wanaanza kuongea, na kwani huyu mama kichwa yake ni mzuri, alirogwa na huyo mwanaume, si angekimbianga akipigwa? Sio kurogwa, ni covenant. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye anatamani sana aende, lakini ile maagano walifanya wakiwa wawili wanacheka, ndio inamvurutanga nyuma hivi. Anaendanga mpaka afike kwao, aseme kuanzia leo mam, mimi nitakaa hapa, sitaki huyo mwanaume. Kukaa 2-3 months, anafikiria vile Ronaldo alikuwa anacheza mpira, amejirudisha. Bwana asifiwe. Anafurahia, anafikiria vitu walikuwa wanafanya wakiwa pamoja. Hiyo maagano inamkumbusha, ndiyo kisha anajirudisha. Leo hii it is better to confess. If there is something you are trying to live na inakushinda, unajaribu sana kuacha na inakushinda, chunguza, ni maagano ulifanya. Unajaribu kuacha, chunguza, ni maagano ulifanya. Bwana asifiwe. Ndio maana umeshindwa kuacha. Na ukishachunguza ujue ukweli, confess. Confess. After confessing, utajitenga kwa hiyo maagano na utaona maisha yako ikianza kusimama. Maisha yako ikianza kusimama. Bwana asifiwe. Utaona maisha yako ikianza kusimama. Kuna watu waliagree wakakaa wakasema you will be sick all the days of your life. This generation watakuwa wakigonjeka wakigonjeka. Ikifika miezi fulani, mwezi wa 7 magonjwa kwa hii familia. Ikifika mwezi wa 8 kifo kwa hii familia. Ndio maana unaonanga kwa hiyo familia yenu magonjwa fulani, attacks fulani ziko, vitu fulani zinatendeka ikifika mwezi fulani. Those are covenants that your grandfathers made. Ya kwamba huku lazima ili tu hii ifanyike ndio tupate benefit kwa kitu fulani. But today we are breaking all evil covenants. We are breaking all evil covenants in the mighty name of Jesus. We are breaking all evil covenants by the power of the Holy Ghost. Today we decree and we declare If there is any evil covenant that speaking against your life, we command it to break. We command it to break. We command it to break. In the name of Jesus, we break every evil covenant. Mazula Badoske Pradiamante. There are types of covenant. Noahic covenant. The book of Genesis chapter 9 and verse number 13. Genesis chapter 9 and verse number 13. The Bible says, I set my rainbow in the cloud. I set my rainbow. This is God. Made a covenant with God. Abraham. Genesis 12 verse 1. Abraham made a covenant with God. 12 verse 1, the Bible says, now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. Verse 2. These are the covenants, godly covenants. And covenant with Abraham, telling him, I will make great the descendants of Abraham. If Jesus' name. Kristo. Verse 3, the Bible says what? Verse 3. I will bless those who bless you, and I will curse him who curse you. And if you all the families of the earth shall be blessed. All the families of the earth shall be blessed. That is the covenant that God made. That kila mtu hapa duniani lazima atabariki. Lakini sasa ni kwa nini hujabarikiwa? Kwa nini sasa hujabarikiwa? Turudi hapo. The reason why hujabarikiwa ni kwa sababu maguka, mashosho wako, mafadha wako, familia yako, they made a covenant with evil altars. Sasa ile baraka ya Mungu ikaondoka. Bwana asifiwe. Our God is a jealous God. Hapendi kushare, he cannot share. Ya kwamba ati yeye maagano yake ikuwe hapo na ya shetani ikuwe hapo, ataji withdraw. Bwana asifiwe. Mpaka ile siku tatoa hiyo maagano ya kishetani kwa nyumba yako, ndio yeye umake na yeye ndiye akuje kwa life yako. So and that is why you struggle. But he made a covenant ya kwamba all families of the earth shall be blessed. But all of the families, they are not blessed. Ni chache tu wamebarikiwa. Chache tu ndio wamebarikiwa. Wote tu ni kulia kila wakati, ni kuhangaika kila wakati, ni kukataliwa kila wakati. Hawajabarikiwa. Ni wachache tu wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Na wale wengi wamebarikiwa ni kwa sababu walienda pia wakafanya maagano kwa nguvu za, kwa madhabahu za giza. So unawaona on top, unadhani ni baraka za Mungu, lakini saa zingine ni za hizo pande hiyo ingine. Lakini pia kuna wale Mungu amebariki yenye wako on top. Sio wote wenye wako on top ni wa shetani. Hata kwa hao wenye wako on top pia Mungu amewasaidia wakafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa watu wote hawajabarikiwa kwa nini? Because of the covenants that they made. Wengine unapata maybe mama yako alijikuta kwa madhabahu ya mganga once, na akaenda akafanya hivi, akadhulumu mtu namna hiyo. Baadaye akaondoka. Sasa akasema sitawahi rudi kwa mganga. Hiyo once alienda inakukost. Kama itamkost lazima itakost mtoto wake. Kumbuka kile utapanda ndio utavuna. Bwana asifiwe. Mama yako alienda, baba yako alienda mahali ama alichochea mtu akauliwa. And that is why umekufa spiritual. You are trying to do something good but it's not working in your life.
Because of those things. But today, through the covenant of God, we are going to destroy. Give me Genesis 22 verse 16. Genesis 22 verse 16. 22 verse 16. And said, by myself I have sworn, says the Lord, because you have done these things and have not withheld your son, your only son. 20 verse, another verse. Verse 17. The Bible says, blessing I will bless you, and multiplying you I will multiply you. Your descendants as the stars of the heaven and as the sand which is on the seashore, and your descendants shall possess the gates of their enemies. Your descendants will possess the gates of their enemies. I will bless, I will do, I will make. Bwana asifiwe. God is telling a man that I will do all of these things for you. That is the covenant between God and with men. Let me tell you, God made a covenant with men to establish a man, not to destroy a man. God made a covenant to establish you, not to kill you. Bwana Yesu asifiwe. Not to kill you. Not to kill you. But you think that the covenant that God made in your life, it is to harm you. It is not to harm you. It is not to harm you. It is not to harm you. Give me Exodus 23:32. Nikuonyeshe mali watu walifanya covenant with other gods. Exodus 23:32. And what happened? And what happened? Ndio ujue it is not good. You shall make no covenant. Unasikia Mungu anakataa. You shall make no covenant with them, nor with their gods. Never ever do that. You shall not make any agreement. Covenant is an agreement between two parties. Hakuna laana itani overtake kwa jina la Yesu Kristo. Nimefunga every curse upon my life. Lose your power and die in Jesus' name. Next verse, the Bible says what? Verse 16. Those are consequences when you break the covenant of God and you made a covenant with other gods. That is what will happen to you. Verse 16. Cursed shall you be in the city, and cursed shall you be in the country. Oh my God. Maana umevunja. Bwana asifiwe. Umevu? Ndio maana sikianga wanasemanga kwa ndoa kunanga kuachana. Mkishaoana msiacha. Maana mkiachana there must be a consequences. Marriage is a life journey. Ni maisha, safari ya maisha ya kuenda kuenda na tujui itaisha wa. So ukiotaka kuoa mtu, ukiambia mtu, "Pastor, unaonaje huyu nataka nioe?" Pastor akikwambia usimuoe na wewe uende kumuoa, make sure usije ukasema nataka kumwacha. Mnasikia nyinyi wa kuoana na kuolewa? Usimake that mistake ya kwamba ai, wewe umekunywa uji thermos mzima umeshiba. Sasa unaambiwa nikukorogee uji mwingine, unasema sitaki uji, uji menibo. Zoea uji. Bwana asifiwe. Zoea uji, kunywa. Si ulitaka. Mtoto akililia wembe, si uliambiwa wachana naye na ukakataa kusikia. Nisisikia ati nataka kuacha bwanangu. The more nataka kuacha bwanangu, naambia Mungu, Mungu, cursed shall you be in the city and cursed shall you be in the country. Ukienda ushago, maisha ya Nairobi imenikataa. Ukirudi torch, mkikuja kwa kanisa mnaweka silent. Cursed shall be your basket and your kneading bowl. Twende. Sikia two consequences. Cursed shall be the fruit of your body and the produce of your land, and the increase of your cattle and the offsprings of your flocks. Twende, sikia tu. 19. Cursed, yani bado inarudia. Cursed shall you be when you come in, and cursed shall you be when you go out. Ulaaniwe ukiingia, ulaaniwe ukitoka. Consequences when you break God's covenant. Twende 20 nasema namna gani? The Lord will send on you cursing, confusion, and rebuke in all that you set your hand to do. Ndio maana mnakataliwa mahali popote mtaenda, mnakataliwa, mnakataliwa, mnakataliwa. Mikono yako haijabarikiwa, na maandiko yanasema ya kwamba I shall bless the work of your hand. Sasa wewe nayo mkono yako haijabarikiwa, utakuwa consumed from the land which you are going to possess. Twende. Ukisoma tu hivi yote 28 mpaka 65. Hapo 22 usome mpaka 65 and usome. Uone vile mtu analaani wakati umevunja maagano yako na Mungu. Bwana asifiwe. Hata Samson, Solomon, not Samson, Solomon, wakati alivunja maagano yake, Mungu alimwambia I will finish you, not only you, all of your generation. Bwana asifiwe. Ni imagine yeye ndiye alikuwa Mungu alimbariki akampatia hekima na akakuwa mfalme mzuri Israeli. You can build your own empire. Bwana asifiwe. Will help you very quickly. Five elements of covenants. Elements of covenants. Parties involved. The parties. Wangapi wanapenda party? Party people. Party. Marafiki wako ni wakina nani? Zile parties gapi unaendanga? It is an agreement between, covenant is an agreement between two or more parties, such as individual groups or God and humanity. That is the covenant, the meaning of a covenant. Number 2, promises and oaths. Unaonanga hizo, I promised you. Mama nani? Nimekupromise. Nimekupromise mama nani? Mpaka unasikia kimama kina promise bwana ya mtu, I promise akiondoka nitakuja. We ni mama umeoleka, you promise. Bwana asifiwe. Umesikia? Unaona vile unaniangalia ukiangalia chini. Angalia jirani yako kisha uniangalie. Oh, uliambiwa twende makumbusho ushago. Atina, mnaenda kwa makumbusho ya nani? Tunakumbusha mama yetu, unajua alikufanga last year. So alikufa hii mwezi. So ni tarehe fulani tunaenda kumkumbu. So mnaenda huko mnakula, mnachinja makondoo, mang'ombe. Hiyo tarehe mama yako alikufa ama ile tarehe alizikwa. My friend, you are making covenant with the dead. Ndio maana mama yako akakufa, ndugu yenyu akakufa, auntie akakufa, kila mtu anakufanga tu. Kifo inaendeleanga na mnaendelea kufanya makumbusho. Hiyo ni makumbusho, mnafufua roho zenye zilikufa. Wewe Mkristo, wewe umeokoka, ukishaenda matanga ukazika, usiwahi rudi kwa makumbusho. Babu na auntie, after 40 days, hai kwenda aende. Sister yako kwenda aende, but unakumbuka mtu amekufa aje? Ati nilikuwa nimemumiss. Gari ikikuja kwako inatoboka. Wewe endelea na maisha yako. Bwana siwe. Once nimekufa, nimekufa. Hata Yesu alikataa. Sawa.